إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. Huu ni mwendelezo wa wasaya za Luqman al-Hakim kwa mtoto wake. Baada ya Luqman al-Hakim kumtahadharisha mtoto wake ushirikina, na pia baada ya kumwelimisha na kumwamrisha aqida ya kuitakidi ujuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake mkubwa, sasa anamuamrisha atekeleze moja katika amali njema muhimu ambayo ni salah. Faqala ta'ala: ya bunayya aqimi salah, ewe mtoto wangu simamisha sala. Wanasema baadhi ya maulama, aya hii ina wasaya takriban 4 za Luqman kwa mtoto wake, ikianzia wasia huu wa sala, ya bunayya aqimi salah, ewe mtoto wangu simamisha sala. Na kusimamisha sala, amri ya kusimamisha sala inakusanya ma la tatimmu salatu illa bihi, mambo ambayo sala haikamiliki isipokuwa kwa mambo hayo. Shurutu sala, inakusanya shurutu sala ikiwemo kutawadha. Ya bunayya aqimi salah, ewe mtoto wangu simamisha sala. Nasimamisha sala kwa nguzo zake, wajibati zake, sunna zake, adabu zake sala, khushuu katika sala, yote haya yanakusanywa na aqimi salah, simamisha sala. Na hii ni kwa sababu sala inasafisha roho, sala inasafisha moyo, sala inakinga na kukataza maovu na mabaya. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Soma uliofunuliwa katika kitabu, katika Qur'an, na simamisha sala.
Kwani sala inakataza machafu na inakataza mambo mabaya, mambo ya munkar. Kwa hiyo sala, ndugu zangu Waislamu, mtu anavyoisali sala kikamilifu akatekeleza yote yanayotakiwa yatekelezwe katika sala, sala hiyo itamkataza na kumwepusha na mambo machafu na mambo maovu. Ndugu zangu Waislamu, sala mwenye kuzihifadhi akazitekeleza na kuzidumisha, Allah subhanahu wa ta'ala anamuhifadhi. Lakini mtu ambaye anazipoteza sala, hazitekelezi sala, huyu anakuwa muovu, anakuwa ni halik, mwenye kuangamia asipotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alimuamrisha mtume wake awaamrishe jamaa zake ibada hii ya sala. Faqala ta'ala: wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Allah subhanahu wa ta'ala anamuamrisha mtume wake awaamrishe jamaa zake sala, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe jamaa zako sala na vumilia juu ya jambo hili la sala. La nas'aluka rizqa, hatukuombi riziki, nahnu narzuquk, sisi tutakuruzuku wewe na viumbe wetu wote tutawaruzuku. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mdhamini wa riziki za watu. Allah subhanahu wa ta'ala alimsifu mtume wake Ismail kwa jambo hili la kuamrisha sala na zaka. Faqala ta'ala: wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakah wa kana 'inda rabbih mardiya. Alikuwa akiwaamrisha ahli zake sala na zaka, alikuwa ni mwenye kuridhiwa kwa Mola wake. Allah subhanahu wa ta'ala akimsifu Nabii Ismail. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaamrishe ahli zetu, wake zetu, watoto wetu, jamaa zetu sala, kama mtume alivyoamrisha ahli zake na kama Nabii Ismail na mitume wengine wote. Walidhalik fi sahih al-jami' min hadith Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muru auladakum bis-salah wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 'ashr wafarriqu bainahum fil madaji. Mtume sasa anasema waamrisheni watoto wenu sala wakati wana miaka 7. Muru auladakum bis-salah wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu sala na wakati ni watoto wa miaka 7. Wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10, wachapeni wakiacha sala wakati ni watoto wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji, wafarikisheni baina yao katika mahali pa kulala. Hii ni amri ya Mtume sallam, kila Muislamu aamrishe watoto wake, aamrishe wake zake jambo hili la sala. Mtoto akifika miaka 7 anatakiwa aamrishe kusali. Akifika miaka 10 ni lazima achapwe kama ameacha sala. Nani katika sisi? Illa man rahima Allah. Nani katika sisi anayemuamsha mtoto wa miaka 7 alfajiri akenda kusali? Nani katika sisi anayemchapa mtoto wa miaka 10 kwa sababu amewacha sala? Nani katika sisi? Ni wachache, ndugu zangu Waislamu. Wakati hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum bis-salah wa hum abna'u 7 sinin. Ndugu zangu Waislamu, tunafanya makosa wengi. Wengi katika wazazi wana makosa hayo ya kutowaamrisha watoto wao, aidha wazazi wote au mmoja katika wazazi. Hili jambo linatakiwa ushirikiano, ushirikiano wa baba na mama kwa watoto. Lazima ushirikiano wa kuamrisha watoto hao sala, isiwe ni mmoja mmoja hataki, mmoja akimwamsha mtoto mwingine usimwamshe, kuna baridi. Haendi hivyo wazazi. Amri ni ya wote, wazazi wote wawili, muru auladakum bisalah wa hum abna'u sab'in. Lakini utaona makosa yanayofanyika majumbani, Kama si mama ni baba anakataa mtoto asiamshwe, anakataa kuamshwa mtoto. Kama si baba ni mama. Makosa. Walidhalik Al-Imam Al-Baihaqi fi Sunan Al-Kubra ameweka mlango katika kitabu chake hiki, babu ma jaa ala al-abai wal abna fi ta'limi as-sibyan amra at-tahara was-salah. Babu ma jaa ala al-abai wal ummahat. Mlango huu unaelezea hadithi zilizokuja kwa baba na mama, kwa kina baba na kina mama kuwafundisha watoto wao jambo la tahara na sala. Wote wawili, wazazi wote wawili, baba na mama, wanatakiwa wawafundishe sala watoto wao, wawafundishe tahara kwanza ndiyo sala. Ni amri ya wote wawili, si baba peke yake wala si mama peke yake. Lakini makosa yanafanyika, watoto hawaamshwi. Baba au mama asema usimwamshe, kuna baridi, baridi itamdhuru mtoto. Wakati hapo hapo baada ya nusu saa tu mtoto yule yule anaamshwa anakwenda skuli na baridi. Aina al-insaf? Skuli ni bora kuliko sala. Man qala lak, nani kasema dunia ni bora kuliko akhira? Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, akhira ni bora kwako kuliko dunia. Kwa hiyo lazima tuamrishe watoto wetu jambo la sala, ni lazima. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, hili jambo linataka dua. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi wenyewe na tuwaombee watoto wetu ibada hii ya sala. Tuidumishe ibada ya sala ila almamat. Linataka dua, tumuelekee Allah mara kwa mara, tumuombe. Na ndivyo alivyokuwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Qal rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. E Mola wangu, nijalie mimi ni mwenye kudumisha sala, mimi na watoto wangu. E Mola wangu, tukubalie ibada zetu. Nabii Ibrahim anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan jambo hili linataka dua, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala thabat, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi na watoto wetu atudumishe katika ibada, hususan ibada hii ya sala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر. Huu ni wasia wa 4 na 5. Wasia wa tatu ni amri ya sala, ya bunayya aqimis salah. Wasia wa 4, wa'mur bil ma'ruf, amrisha mema. Luqmanul Hakim anamwambia mtoto wake katika wasaya hizi, wa'mur bil ma'ruf, na amrisha mambo mema. Al ma'ruf, yaqulu ba'd al ulama, kullu amrin au amri Allah wa rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullu ma amara Allah wa rasuluhu bihi. Ma'ruf ni kila jambo aliloliamrisha Allah na mtume wake, sawaun kana fardhan au sunna, sawa ni jambo la faradhi la lazima au la sunna. Hadha huwa al-ma'ruf. Kullu ta'a min al-ma'ruf wa kullu khairin min al-ma'ruf. Kila jambo la khairi, kila jambo la taa ni ma'ruf. Kila jambo ambalo linamweka karibu mtu na Mola wake ni ma'ruf. Amma al-munkar fa huwa dhiddu al-ma'ruf. Al-munkar ni kinyume cha ma'ruf. Kullu ma naha Allah wa rasuluhu anhu, kila jambo ambalo Allah na mtume wake wamelikataza, sawaun nahyan tahriman au tanzihan, iwe ni makatazo ya kuharamisha au ni tanzih. Idhan wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la kuamrisha mema na kukataza maovu ni jambo la lazima. Ni jambo la lazima. Kuamrisha mema na kukataza maovu ni jambo la lazima, na limethubutu hilo katika Qur'ani na Sunna na ijma'.
Watu wasiachiane tu hivi hivi bila kuamrishana mema na bila kukatazana maovu. Ni lazima jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na lipatikane katika nyinyi kundi ambalo linaamrisha kheri, linalingania kwenye kheri na linaamrisha mema na kukataza maovu, na hao ndio wenye kufaulu. Hao wanaoamrisha mema na kukataza maovu ndio wenye kufaulu. Ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba lazima lipatikane kundi katika Waislamu. Si lazima Waislamu wote, lakini baadhi ya Waislamu wawepo wanaamrisha mema na kukataza maovu. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaamrisha pia na kusema, walladhi nafsi biyadihi lata'murunna bil ma'ruf wa latanhaunna 'anil munkar au la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Mtume anatahadharisha watu kutoamrishana mema na kutokatazana maovu. Anasema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, la ta'murunna bil ma'ruf, na hapa mtaamrisha mema, wala tanhaunna 'anil munkar, na mtakataza munkar, maovu, au Allah subhanahu wa ta'ala anakurubia kukuleteeni adhabu kutoka kwake, kisha mtamuomba Allah isiondoke adhabu hiyo, hamtakubaliwa. Ikiwa hamtaamrisha mema na kukataza maovu, Allah atakuleteeni adhabu ambayo kila mnavyomuomba hatakubali dua zenu, kwa sababu mmewacha jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu. Idhan, jambo la kuamrisha mema na kukataza ni jambo la lazima. Ndugu zangu Waislamu, kulitokea mtu mmoja katika mitandao akasema watu waachiane tu, mashia waachieni na ushia wao, wazushi waachieni na uzushi wao, msiamrishane mema wala kukataza maovu. Alitokea mtu huyo katika mitandao, akatokea akasema watu wasikatazane. Unaona ubaya wa watu kutosoma huo, ubaya wa watu kutowasikiliza kila mtu anayesema. Kuna watu walimsifu, nasikia maneno yale, nasikia maneno yale. Maneno gani? Maneno ya kupinga Qur'ani na Sunna ni maneno ya kusikiliza. Huyu mtu anatakiwa atubie. Sheikh Al-Fawzan anasema hadha kufur, hii ni ukafiri kukataza jambo hili kwamba watu wasiamrishe mema wala wasikataze, ni kufur, sababu unapinga Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Wasia wa sita wa Luqmanul Hakim kwa mtoto wake anamwambia wasbir ala ma asabak, subiri kwa yatakayokupata katika hiyo kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu, subiri kwa yatakayokupata. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo ni katika mambo yanayoazimiwa. Jambo la dawa, jambo la dawa linataka subra. Jambo la dawa linataka subra, kwa sababu kuna changamoto nyingi katika dawa. Kuna watu wanawaudhi maduati, kuna watu wanawatukana maduati. Wasbir ala ma asabak, subiri kwa yatakayokupata katika jambo la dawa. Kuna watu Waislamu wanawatukana maduati wa haki, kuna watu Waislamu wanawakejeli maduati wa haki. Angalia katika mitandao, ingia katika mitandao unavyoona maduati wa haki wanavyotukanwa, wanavyokejeliwa. Wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Da'i yoyote lazima afuate amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Maduati wanaudhiwa, ndugu zangu Waislamu, lakini wanaambiwa maduati wafanye subra, wasijali maudhi hayo, wasijali, wao wamuone Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ndiyo kazi ya mitume. Walianza kuudhiwa mitume wa Allah, walianza kuudhiwa wao mitume wa Allah, vipenzi vyake. Mtume Muhammad sallam aliudhiwa, akapigwa, akatolewa damu, akaudhiwa sana, akaambiwa subiri, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala akimliwaza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qal ta'ala walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila likalimati llah walaqad jaaka min naba'il mursalin. Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia taslia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Walikadhibishwa, walaqad kudhibat rusulun min qablik, walikadhibishwa mitume waliokuwa kabla yako. Fasabaru ala ma kudhibu, wakasubiri kwa waliokadhibishwa, waudhu, wakaudhiwa, hatta atahum nasruna, mpaka ikawajia mitume wetu, nusra yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia taslia mtume wake sallam baada ya Makureish kumuudhi na kumkejeli. Kwa hiyo maduhati wanatakiwa wasubiri, waendelee na dawa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasijali maudhi ya watu, wasijali maudhi na makejeli ya mubtadia, wasijali maudhi na makejeli ya hizbiyin, wasijali. Ndugu zangu Waislamu, wasijali. Lakini dawa ina changamoto nyingi. Usipokuwa na subra huwezi ukafanya dawa hata siku moja. Wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Maduati, subirini, msivunjike moyo, endeleeni na dawa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yadhurru sahab nabhul kilab, wale mbwa wanavyobeka usiku na mchana, je, mawingu yanapata madhara? Hayapati madhara. La yadhurru sahab nabhul kilab. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie dua zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kudumisha sala, sisi na vizazi vyetu, sisi na familia yetu, sisi na Waislamu wote. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.